Amevaa dhahabu ya asili. Mkono wako wa kuume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya asili.
Naam, wapenzi watazamaji wa Rimisho TV, leo hii tupo hapa parokia Bikira Maria Mama wa Rosari Kange, Jimbo Katoliki la Tanga, tukiwaletea maandalizi ya sherehe ya WAWATA wanawake wa Katoliki Tanzania kwa parokia hii ya Kange, ambapo itaenda kufanyika kule Mwambani Tanga, yalipo makao ya shirika la Rosmini ama shirika la Mapendo. Hivyo niwakaribishe sana wapenzi watazamaji tuweze kujumuika kama tunavyowaona. Wale ni wanawake wa parokia Kange, ni baadhi ya wanawake wa parokia Kange wakiwa katika maandalizi kwa ajili ya sherehe yao hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi huu wa 9. Na tarehe 24 tutakuwa live, tutapeperusha misa live kabisa kutoka Rimisho TV hapa Tanga.
Utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristo, ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Amani duniani, dunia, utukufu kwa Mungu juu. Amani ulimwenguni, kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee.
Naam, kama unavyozidi kutazama wapenzi watazamaji wa Rimisho TV, hayo ni mazoezi tu kwa ajili ya siku hiyo ya Jumapili, wakipitia nyimbo za ibada kwa siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 9. Hivyo tunawakaribisha sana pale Mwambani kwa ajili ya sherehe hii ya WAWATA. Tutakuwa live kupitia Rimisho TV. Kaa nami kuanzia sasa na kuendelea hadi mwisho wa maandalizi haya kufikia tarehe 24 mwezi wa 9 Jumapili ijayo.
Nikatoe kwake Bwana aliyeniumba mimi, nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe vipaji, nikatoe kwake Bwana aliyeniumba mimi, nilivyo navyo ni mali yake, nikatoe kwake Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe vipaji, nikatoe kwake Bwana aliyeniumba mimi. Nimuinue Mungu kwa mikono yangu, ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho, sina cha kusema cha
Mimi naitwa Francisca Daniel Tarimo. Mimi ni mama wa WAWATA wa Jumuiya Mtakatifu Vincent, parokia ya Bikira Maria Kange. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi wa mama wa Bikira Maria Rosaria. Tuna maandalizi ya mama wa WAWATA ambayo tutaenda fanyia. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupe nguvu na afya ili tuweze kufanikisha ili swala salama. Asante.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Aida Segeja, ninatoka Jumuiya Mtakatifu Martin de Porres, ni mwenyekiti wa WAWATA kwenye jumuiya yangu. Natokea parokia ya Kigango cha Bikira Maria, natokea parokia ya Kange Bikira Maria. Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli hii sherehe ya kina mama, kwa sababu akina mama ni jeshi kubwa. Akina mama hatushindwi kitu, tunachokiamua kinawezekana. Kwa hiyo kwa wale akina mama wenzangu ambao hawajafika mahali hapa, Ninapenda kuwakaribisha waje wajumuike na sisi katika hii shughuli ya WAWATA, sherehe yetu inayofanyika tarehe 24 pale Mwambani. Misa itakuwepo saa 2 kamili. Kwa hiyo mama yoyote yule ambaye ana miaka 18 na kuendelea ni mama wa WAWATA. Kwa hiyo mama mwenzangu, usipende kukaa nyuma nyuma, wewe ni mama. Mama ni taifa la kesho. Kwa hiyo ninapenda sana kuwakaribisha wamama wote wa WAWATA wote wa parokia ya Kange, parokia zote za mjini Tanga. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwenye hii shughuli ya WAWATA. Tuna sherehe yetu, tunamshukuru Mungu kwanza kwa mema yote anayotufanyia, anayotutendea sisi wamama, kwa sababu mama sisi ni kioo cha jamii, ni walezi wa familia. Kwa hiyo bila mama familia haiendi, na bila mama kwa kweli nyumba inatetereka. Kwa hiyo naomba kina mama tushirikiane, tuwe kitu kimoja kwa kueneza Injili, kutumikia kanisa letu na kulijenga kanisa letu. Kama sisi wamama wa Katoliki tunahitajika sana kutoa huduma na kusaidia wale ambao hawana uwezo, kuwahamasisha kina mama wenzetu ambao wanakaa nyuma nyuma, ambao hawataki kuja kujumuika na sisi katika shughuli za WAWATA.
Asante. Naitwa Elizabeth Mkawe, natoka jumuiya ya Martin de Porres. Kule mimi ni katibu mkuu wa jumuiya na natokea parokia ya Bikira Maria wa Rozari Kange. Kwangu mimi ni kweli tumejiandaa kwenda kufanya sherehe kule Mwambani. Kwanza tutakuwa tuna misa kwa kama WAWATA, tumejiandaa pia kuimba kwa ajili ya ibada hiyo ya misa, lakini pia tumejiandaa kwa ajili ya michezo mbalimbali, tumejiandaa kwa ajili ya chakula, vinywaji. Basi tunawakaribisha tu wamama wote waweze kuhudhuria siku hiyo, maana ni siku yetu wamama wa Katoliki.
Kwa majina naitwa Rose Halan Naburi, natokea Jumuiya Mtakatifu Yohana, ni mwenyekiti wa WAWATA kwenye jumuiya na ni katibu msaidizi katika Jumuiya ya Mtakatifu Yohana. Natokea pia parokia ya Bikira Maria Rozari Kange. Sherehe yetu ni nzuri na tumejipanga. Tumejipanga kwa misa, lakini baada ya misa tutajumuika na wenzetu wengine kwa ajili ya michezo mbalimbali kama kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia, kuvuta kamba. Kama mchezo wa kuvuta kamba mimi naupenda sana. Kwa hiyo nawakaribisha wamama, tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Tuendelee kuwa na umoja, tusiuvunje umoja, uendelee kuwepo siku zote. Tupendane, tuungane, tushirikiane katika sherehe hii. Nawakaribisha sana.
Amina. Asante. Mimi naitwa Mary Nyambo, natokea jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Bikira Maria Mama Rozari Kange, na mimi pia ni mwenyekiti wa kwanza wa WAWATA parokia ya Bikira Maria Mama Rozari Kange. Sherehe yetu ya kwanza ya WAWATA parokia ya Bikira Maria Rozari Kange ni Jumapili ya tarehe 24. Tunaadhimisha maadhimisho ya Bikira Maria msaada wa Kristo. Sherehe hii tutaenda kuifanyia Mwambani. Tutaenda Mwambani ili tupate nafasi nzuri ya kuiheshimisha sherehe yetu. Tuende tukaone na pepo wa baharini kando kando mwa bahari. Basi tukamtukuze Mungu kwa matendo yake makuu ya mazingira rafiki yaliyotunzwa na shirika la Mapendo. Wanawake wa Katoliki wa parokia ya Bikira Maria Mama Rozari Kange, siku hiyo wategemee mambo makubwa. Jambo la kwanza, Ni ibada nzuri ya misa takatifu itakayoadhimishwa Mwambani. Baada ya hapo tutapata chai. Baada ya hapo tutaingia kwenye washa. Zipo washa na washa hizi ni mada tatu. Mada ya kwanza itahusu malezi na makuzi ya vijana. Sisi wote tumeona ni mashahidi, vijana wetu wamepungukiwa maadili. Sasa yuko mkufunzi atakayetujengea tena uwezo na maarifa mapya ya kukilea kizazi hiki, kwa sababu kizazi hiki ni tofauti na sisi tulivyolelewa. Tulikuwa tunaonywa tunasikia, lakini watoto wetu wa leo sio hivyo. Kwa hiyo tunahitaji mafunzo ya tofauti, tukimwomba sana Roho Mtakatifu atupe ujasiri, maana watoto sasa hivi wamekuwa ni changamoto. Tuna imani tutakapoenda Jumapili kule tutapata nguvu mpya jinsi gani ya kuwalea watoto wetu kwa ajili ya maadili ya kanisa letu na pia maadili ya Kitanzania. Pili, itahusu mwanamke kubadili mazingira yanayomzunguka kuwa fursa ya kiuchumi. Tunaamini mwanamke anapokuwa na uwezo wa kumiliki fedha, basi maisha yanakuwa marahisi. Ndio maana kama hivi tulivyokuja hapa wote wanamiliki, ndio maana wameweza kuja. Kulikuwa wanahitaji gharama, wameweza kuchangia kwa sababu wana uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo leo tumekuja kupewa maarifa mapya zaidi, yani tumekuja kuongezewa talanta ili tufanye vizuri zaidi. Tatu, itahusu mwanamke Mkatoliki ni nani. Bado tunatakiwa kujifunza zaidi na zaidi, mwanamke Mkatoliki ni nani. Tambua nafasi yako jumuiani, tambua nafasi yako kanisani, tambua nafasi yako kwenye jamii. Unaposimama kama mwanamke Mkatoliki, watu wajue kabisa huyu ni mwanamke Mkatoliki. Sambamba na haya yote niliyowasimulia na kukaribisha sana mwanamke Mkatoliki wa parokia Bikira Maria Mama Rosari Kange na wale wote tuliowapa kadi za mwaliko, msipange kukosa. Njooni tufurahi, njooni tujipe raha wenyewe wanawake, njooni tumpe sifa Bikira Maria msaada wa Kristo. Karibuni sana kwenye maadhimisho yetu ya sherehe ya WATA parokia Bikira Maria Mama Rosari, sherehe ya kwanza. Karibuni. Na pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wanawake wote wa parokia Bikira Maria Rosari Kange kwa ushirikiano wao na kwa majitoleo yao na kwa kupenda kukaa pamoja na kubebana wote kama wanawake. Ibada ya misa itaanza asubuhi saa 2 kamili kwenye viwanja vya Rosmini Mwambani. Karibuni nyote. Haya ya misa na baadaye washa.
Na mpenzi mtazamaji wa Rimisho TV, tumefikia tamati, na kama unavyoona ndivyo wanavyomaliza maandalizi yao, na kama ulivyosikia mengi kutoka kwa watu mbalimbali tuliozungumza nao, tunawakaribisha sana ile tarehe 24 ya mwezi wa 9 Jumapili ijayo Mwambani kwa ajili ya sherehe ya WATA parokia Bikira Maria Mama Rosari. Nyote mnakaribishwa sana, na ibada ya misa itaanza majira ya saa 2 asubuhi na tutakuwa live kupitia Rimisho TV. Karibuni sana siku ya Jumapili. Asanteni nyote. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zilizoko katika maktaba yetu.